Kila dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Za leo ukiangalia kipindi cha kwanza imetengeneza nafasi nyingi sana ambazo timu imeshindwa kutumia, kitu ambacho kimenikwaza. And to be honest, nimekwazika. Yes, nimefurahi tumepata alama tatu, tumeisafisha nchi, imerudi kwenye heshima. Sasa hivi mji umelevel scoreboard, nchi iko sehemu salama. Lakini swala la wachezaji wetu kutokuwa na umakini ndio kitu ambacho kimenikwaza. Kwa sababu haya ni mashindano ya shirikisho barani Afrika. Kila nafasi ambayo unaipata lazima uitumie vizuri. Kama unaweza kuangalia kipindi cha pili, jamaa waliweza kutupress na kuweza kupata penalty. Sasa kama tungeweza kutumia nafasi ambazo tumezipata kwenye kipindi cha kwanza, maana yake tungekuwa na ushindi mkubwa. Hata kama ingetokea Pimpin Kamara asingefanya maajabu yake na kuonyesha Spider-Man wake, wangepata goli labda ile la penalty, maana yake tusingekuwa kwenye pressure kubwa sana. Lakini binafsi nasimama kwamba alama tatu zimepatikana, tunaendelea kupambana. Yeah.
Fomu ya timu unaizungumziaje?
Kivipi?
Kwa namna timu yako ilivyocheza, ukiachia kuwa imekosa nafasi nyingi na kufunga goli.
Kipindi cha kwanza timu imecheza vizuri sana sana, imetengeneza nafasi nyingi sana sana. Yaani kikubwa ni umakini tu. Umakini na watu kuamini kwamba ya kazi imekwisha. Yaani haya mashindano ya CAF lazima wakubali kwamba haijaisha mpaka iishe. Yes, unaweza kuona timu pinzani ambavyo waliweza kutupress kipindi cha pili. Kwa hiyo umakini na kutumia kila nafasi ambayo tunaipata ni jambo zuri. Yaani tunapaswa tutumie kila nafasi ambayo tupunguze utoto. Yes, mtu kama Charles Ahoua leo amefanya utoto mwingi sana. Nimekwazika vibaya mno. Yaani sikufichi, yaani niko out of mood. Yaani licha tumepata alama tatu lakini niko out of mood. Kila timu inapambana. Yaani mashindano haya ya CAF ni mashindano makubwa. Kila timu inapambana. Kila mtu anataka kushinda kwenye uwanja wake. Tumeshinda sawa kwenye uwanja wetu. Lakini namna ambavyo performance ya timu tunatengeneza nafasi, tunashindwaje kuzitumia? Yaani unaona kabisa hata pale Ali Mzuri angekaa yeye angefunga. Yes, yaani wewe ungekaa pale ungefunga. Lakini unaona timu inapoteza nafasi. Kitu ambacho hakipaswi kuwepo. Yaani wanabidi wajitathmini wachezaji wetu. Tunawapenda, tunajua wanapambana sana. Tunawaheshimu, tunaheshimu. Huwezi kumlaumu kocha. Yaani kocha sehemu ambayo utamlaumu labda sehemu ambayo amefanya sabu ya Kibu Denis akamuingiza nani yule Mutale. Yes, Kibu Denis alikuwa anaweza kukaba. Mutale ana uwezo wa kupress mbele lakini akipoteza mpira kabi. Kwa hiyo binafsi yangu mimi nafikiri wachezaji wangu waongeze umakini. Hicho ndio ambacho nawasihi. Umakini ni kitu cha hali ya juu sana. Wanapaswa kukiongeza kwa sababu tupo kwenye mashindano makubwa, kila timu inahitaji ushindi, aidha ugenini, na safari hii ukizubaa unapigwa kwako, na ukitaka kuthibitisha hilo, mechi jana watu wamecheza na wamepigwa kwao. Hapa hapa, sio mbali, sio sijui hapa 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 nyumbani, unapigwa kwako. Sasa unashenyetwa vizuri tu nyumbani kwako. Yaani usikae kusema eti oh niko nyumbani. No, ukitengeneza nafasi itumie. Sasa
Nyumbani atoki mtu sio na nini?
hiyo atoki mtu ni ya Simba Sports bwana wewe. Wao wengine sio wamedandia mtungu wa vibwengo. Huyu asija kaondoa gari yake bwana. Wewe bwana tulia bwana.
Hawezi kuondoka.
Kwa hiyo hao wamedandia tu mtungu wa vibwengo, hicho ndo ambacho kimewakuta. Kuigaiga unaangalia vya kuiga.
Leo umeleta, umeona Simba mmeenda kumleta master plan David Fadlu. Waona wameenda kumchukua Mjerumani, ni Mjerumani kaanza na barabara. Imekufurahisha kazi ya kwanza Mjerumani?
Kwanza mwalimu wao siwezi kumlaumu. Hauwezi kumlaumu mwalimu. Lakini utawalaumu watu ambao walikuwepo kabla ya mwalimu mpya. Yaani huwezi kumlaumu kocha. Haya, kocha unamlaumu kwa kitu gani? Yule mwalimu ni mgeni. Yaani ni kama kuku apotee huko aibiwe. Utamlaumu nani? Na hujamfunga kamba. Yes, pale kulikuwa na nanio na coach.
Meneja.
Yes. Sababu zilizofanyika jana kwenye mechi, labda niwasaidie tu. Mimi sijasomea ukocha lakini labda niwasaidie tu kwa ushauri. Timu yao jana ilifeli kwenye sehemu ya kiungo wakati. Sababu alizofanya zilikuwa ni sababu za ovyo kweli kweli. Yaani huwezi kumtoa Max Nzengeli ukamtoa na Duke Abuya, afu kamuingiza Chama, ukamuingiza nani yule mwingine?
Chama
Na nani mwingine? Walimuingiza Chama na nani?
Musonda.
Na Msonda.
Afcon ile wanaita.
Hamna kitu ambacho amefanya. Yes. Nikuuliza na jana na cha nani?
Kiwango cha MVP kimekufurahisha? MVP aliyotolewa na mabodyguard hapa.
Aloibua simu. Aziki. Yule Yule tulimkabidhi Hamisa tu basi. Na tunashukuru kazi imeenda vizuri. Na alikutakiwa kumaliza mechi jana.
Azizi.
Yes, kuna wakati wapunguze mahaba. Yaani wapunguze mahaba wacheze mpira. Hakutakiwa kumaliza mechi jana Aziz Ki. Huwezi kumtoa Max Nzengeli afu unamuingiza unamwacha Dube. He, jamani yule ni mshambuliaji. Hi.
Kama Jobe.
Bwana bwana. Yaani yule na Jobe ameshana kitu kimoja. Urefu. Ila tabia ni zile zile.
Lakini Dube steka kweli K upepo tu.
Hamna yule Dube bwana mechi. Yaani yule kama gari bovu. Tipu shamba tipu gereji. Hamna kitu bwana wewe.
Dube alikuwa anakufungani kila siku.
Hamna mchezaji. Toka aingie Tanzania Dube hajawahi kuchukua ufungaji bora. Hata namba 4 hajawahi kushika.
Namba 2 alishawahi kushika.
Mwaka gani?
Ule mwaka ambao Kagera anakuwa mfungaji bora, yeye anafikisha goli 14. Namba 2 alikawa yeye, namba 3 akawa John Raphael Bocco.
Ah, nimesahau.
Mwaka jana ulikuwa na ugomvi na Jobe mpaka akafukuzwa. Kwa msimu huu Mukwala kwa kiwango anachokionyesha baadhi ya mechi performance.
Baby Mary, naona mambo lele lele.
Mambo yente yente. Hakuna wa kutukinza sisi. Sisi wa viwango vingine kabisa.
Taifa liliingia kwenye aibu jana, leo mmesafisha taifa.
Tumelirejesha kwenye hali yake ya kawaida. Leo kulikuwa ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa asubuhi ya leo mpaka mchana majira fulani yale ya kuelekea alasiri alasiri. Lakini pia watu walienda wakiwa na masikitiko makubwa. Lakini jioni hiyo wametoka kwenye uchaguzi wakiwa na burudani na shangwe la hali ya juu. Tumerudisha taifa kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kubwa tunawapongeza wachezaji wetu wameweza kucheza mchezo mzuri, hasa golikipa wetu. Kwa hiyo wamefanya kazi kubwa, wanastahili kupongezwa. Pointi 3 ndio zilizokuwa za muhimu kwa siku hii ya leo.
Kuna watu wamesema bwana Bravo hawana timu sio nini. Leo hapa watu kidogo wakutoe jasho.
Bravo sio timu mbaya. Nafikiri Bravo ni timu nzuri. Kwenye kundi letu ukimtoa Simba Sports lazima umfuatishe Bravo hapo nyuma yetu. Kwa hiyo ni timu nzuri. Tuliheshimu wapinzani, ndio maana unaona ile goli moja tumeweza kulilinda ndani ya dakika 90. Tulipata goli kipindi cha kwanza, lakini Bravo kipindi cha pili alibadilika, akawa anatengeneza nafasi nyingi. Amepata clear chance kadhaa, amepata penati, lakini huachi kumpongeza Pin Pin Kamara Spiderman. Amefanya kazi kubwa. Nafikiri wanastahili pongezi, ni timu nzuri na imepambana, lakini imekutana na Giant Simba Sports ambayo imekuja kivingine msimu huu, iko shirikisho lakini inahitaji kwenda katika hatua ya mbele zaidi. Yeah.
Pin Pin Kamara hajadaka makele hajatema kadaka wa. Unazungumziaje ile penalty? Nipe moment ilivyokuwa wakati napigwa ile penalty.
Wakati napigwa ile penalty kwanza mimi leo kiukweli nilikuwa yani kama siko sawa kwa sababu toka mechi imeanza, mechi ilikuwa ni attention kubwa, mechi ya ushindani. Kwa hiyo mpaka wanapata ile penalty, alafu sisi tulikuwa tuna goli moja. Mtu anaposhinda ile penalty tayari anarudisha inakuwa ni 1-1. Amepata penalty, Pin Pin Kamara kaokoa. Ameonyesha uwezo wa hali ya juu, ameonyesha utulivu mpaka kipa anadaka ile penalty, sio jambo dogo. Kwa hiyo tunampongeza. Tulikuwa kwenye attention kubwa kuona kwamba wanaturudisha. Sababu penalty haina mwenyewe yani penalty. Penalty unaweza ukabahatisha ukadaka au ikakoswa na kupata mara nyingi ndio uwaga matokeo ya penalty. Lakini mwisho wa siku ametutoa kimasomaso. Tunampongeza sana. Hii imetupa morali kubwa, tumejiona kwamba sisi ni bora sana, tuna goalkeeper aliyekuwa ni wa viwango vingine kabisa.
Debora Fernandez Mavambo alivyoingia tu game ikachange.
Yaani kwanza mimi niseme tu kweli. Ningelikuwa kocha, sabu yangu ya leo ilikuwa ni ya Debora Fernandez Mavambo, ilikuwa ni ya Lionel Ateba na SGR Mashine Joshua Mutale. Lakini hiyo nyingine ya jioni bahati nasibu ni kati ya Awesu Awesu au kama Mzamiru hivi vile alivyokuja kuonyesha dakika za usoni. Lakini sikuona umuhimu, ningelikuwa kocha nazungumza, sikuona umuhimu wa kumtoa Kibu Denis. Kati ya Kibu Denis au Jean Charles Ahoua, mmoja wapo alitakiwa abaki, lakini sikuona umuhimu wa kumtoa Steven Desse Mukwala. Unapocheza na double striker kuna kitu fulani. Steven yule akitokea pembeni, kwanza ana force na ana press mipira mingi, unaona nguvu kazi inafanyika mbele. Kwa hiyo unapomwekea pale mbele Lionel Ateba, lazima magoli yapatikane. Kwa hiyo lakini sikujua kocha amewaza nini. Hayo ni mawazo yake kocha. Kwa hiyo mimi sina shaka, nimepokea ni kocha wangu, nampongeza. Kikubwa ilikuwa ni ushindi na tumeshinda.
Mnatamani Champions League ikifanya vice versa waje huko na nyewe muende kule.
Sisi hatuwatamani, tunajua wale wameenda kutia aibu taifa na ule ni muendelezo tu. Ule ni muendelezo. Tunawahurumia.
Mjerumani German machine.
Vibaya mno na kwamba Yaani ule ni muendelezo. Kulitia aibu taifa watalitia aibu sana. Kama walilitia aibu taifa mbele ya Tabora United, ataenda kulitia aibu zaidi mbele ya TP Mazembe Englebert.
Kwa Samia Mazembe.
Aka, mimi ni Simba Sports Club.
Uzalendo una?
Uzalendo nao, lakini taifa langu linasikitika. Taifa linavyoumia na mimi naumia. Huwezi kuwa mzalendo wakati unaumia brother. Ni uchungu hali ya juu.
Mmemfanya nini Dube?
Nani? Si lini?
Dube anateleza. Dube anateleza.
Sisi na Dube wapi na wapi? Mimi nilimjua Dube akiwa Azam. Alipopataga injury nikasema mpira ndo basi tena, kwa sababu Dube ni mguu pancha, mguu hospitali, mguu uwanjani. Kwa hiyo ilitakiwa apate recovering ya muda mrefu ya utulivu wa hali ya juu. Lakini ameingia kwenye timu ambayo ni ya mshike mshike. Dube hajazoea kubustiwa. Kwa hiyo ni swala ambalo lazima limuumize saikolojia, kichwa mpaka na mwili kwa ujumla. Yeah.
Na Hamisa Mobetto?
Amia nusu. Watajua wajui.
Watu waseme hawamtaki.
Tusiwazungumzie, si leo tumeshinda, tuzungumzie mechi yetu.
Watu hawamtaki. Watu hawamtaki.
Namzungumzia na watajua wao, watajua wao, watajua wao.
Wanafukuzana.
Si ndo MVP? Wadili naye, wadili na MVP.
Wadili?
Na MVP.
Shukrani bwana.
Thank you.